Kalanga anajiandaa kwa mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open huku akiahidi Wakenya makuu katika mashindano ambayo yanatarajiwa kung'oa nanga rasmi hapo kesho katika uwanja wa mchezo huo wa Muthaiga. Hapo kesho tutakuwa na Moses Wahisi ambaye atakuwa na jimwaya mwaya katika uwanja huo wa Muthaiga kutujuza yapi atakayojiri. Je, wachezaji wa Kenya wa gofu watafanya vizuri ama taji kuu litaenda na wageni? Nikhil Sachania anajiandaa kwa mashindano ya mbio za magari ya WRC. Robinson Okenya ametangamana na kikosi cha raga cha Kabras huku anajiandaa kwa mchuano wao dhidi ya Oilers Day. Mambo yako yakoje? Maandalizi yakoje? Na tutarajie nini au sio wikendi? Haya. Hapo jana Manchester City waliingia katika mabano ya wale ambao wanawania taji rasmi sasa, taji la ligi kuu ya Uingereza. Kwa nini nasema hivyo? Hawa ndio mabingwa washikilizi wa ligi kuu ya Uingereza kwanza. Pili, kwa muda nilikuwa nimesema ligi ya Uingereza ilikuwa ni Ufaransa, ilikuwa wawili, Liverpool na Arsenal, lakini sasa Pep Guardiola na jamaa zake, timu yake ile ya Manchester City wako ndani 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 kabisa, au sio? Kinyang'anyiro hiki cha kuwania ama kuhifadhi taji la ligi kuu ya Uingereza. Hapo jana Atletico de Madrid, vijana wa Diego Simeone kimya ji baada ya kulazwa bao moja komboa ufe na Milan. Alafu pia si hayo tu, PSV Eindhoven ya Holanza kutoka sare ya kufungana bao 1-1 na Borussia Dortmund. Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika makala ya Zilizala Viwanjani. Ukiniita Hassan Juma bila shaka nitaitika. Siko peke yangu studioni leo Jumatano tarehe 21 mwezi wa wapendanao mwaka 2024 na wanahabari wenzangu jina tajika, watu walio na tajriba katika fani hii ya utangazaji. Joseph Marwa amevaa rangi njano amba ndio hiyo sasa.
Ni njano hii.
Bro, kwema vipi?
Tunashukuru. Shughuli nyingi kabisa viwanjani, hafla katika maeneo mbalimbali, kikubwa pia kule nadhani ni maeneo ya Eldoret. Kuna mengi ambayo yanaendelea kule na ni baadhi ya vitu ambavyo tunafuatilia kwa ukaribu.
Nyumba bro, nilikuwa na mara nilikuwa naongea na Mkangai pembeni pembeni, ananiambia umekuwa ukifuatilia fuatilia sana nyumba ya marehemu Kiptum. Imefika wapi?
Ilikuwa inafaa kukamilika hii leo ili hapo kesho waweze kufanya handover ceremony rasmi.
Kwa hivyo unajua nyinyi ndio wahandisi, nyinyi ndio engineers.
Yes, lakini tutachungulia, tutaangalia.
Imekamilika ma bro, huja nijibu. Ama Mkangai mtujibu?
Wahandisi bala.
No, anaendelea, wacha tumpe nafasi, anaendelea kutoa maelezo. Yaani unajua kitu ambacho unaweza toka hapa Gate KGM anataka azunguke mpaka aende
Wahandisi bala.
Bwana.
Enterprise Road. Sema tu kwamba nyumba imekamilika
Hapo
Ndio, lakini
ama
nimemuuliza Mkangai vipi?
hawajakabidhi.
Simamwambia hivyo.
ya.
Hawajapeana.
Imekamilika ama imefika wapi?
Lakini nafikiri kile ambacho atasema majaliwa kesho familia itakabidhiwa sasa ufunguo rasmi kwamba ndio nyumba sasa mwanza kutumia.
Autopsy imefanyika leo.
Ya, wamefanya leo. Wamesema maumivu, kifo tu kwa sababu tunajua kwamba alipata ajali akafa, lakini sasa alipata majeraha ya kichwa, ndio amesema hivyo yalimfanya akaaga dunia.
Kiini cha kifo, haswa ni kifo. Ndio Johnson anasema hivyo.
Alafu kocha amezikwa leo, amezikwa leo kule kwao Rwanda, amezikwa kule kwao Rwanda, na serikali imesema angalau itakumbuka familia na shilingi milioni 5.
Rwanda yule.
So ni jambo nafikiri kwamba tumefikiria mara
Ngoja, ngoja bro. Serikali gani? Rwanda, Kenya.
ya Kenya.
Maana nilikuwa nauliza ndio nijue ni pesa za Rwanda, za Kenya.
Serikali no. No, sasa pesa ni za Kenya. Wajue ni kocha amekuwa hapa Kenya.
Ngoja, ngoja Mkangai, usipeleke mbio, hoja mimi ni mtu wa Coast. Huwa hizi mbio mbio mimi siwezani bwana.
Oh, sawa.
Usio kuna athlete wote umesikia ati Mdigo amekimbia akashinda yeye. Watu kwa pole pole tu, si ndio speed yetu hiyo hapa.
Ngumu.
Wao ukimbia tu usiku lakini mchana.
Lakini bro sasa tutaanza show hivi na matusi bro.
No, yani biashara unafanya usiku.
Hapana.
Biashara nyingi unakuta usiku, minazi kwenda kuuza, kimbiza. Yaani mikimbio ni usiku.
Kanga acha mimi acha ni Sasa bro, sasa ukianza hivyo
Oh no, boycott. No, usiondoke. Naomba ulimu liteleza.
check your words bro.
Nilikuwa napenda fanya show na Mogire. Sasa amezikwa leo.
Na
Naambua kinaweza sauti chako kidogo nini ina mushkili kidogo, wataiangalia.
naam.
Angalia mitandaoni, mpenzi mtazamaji, na kuuliza kauli kufungamana na michuano ya klabu bingwa bara Ulaya, raundi ya 16 leo. Michuano hiyo ipo pia leo, sio kunradhi, ipo pia leo. Wareno hawa FC Porto, Wareno hawa wanapenda kulitamka FC Porto dhidi ya vijana wa Mikel Arteta Arsenali katika michuano hii ya klabu bingwa bara Ulaya, huku Mkangai enda pembeni pale waangalie angalie kidogo, alafu kuna kauli kuna nisaidia kuongeongea. Alafu Napoli ya hawa ni Waitaliano hawa Napoli watakuwa nagaragazana na Barcelona. Kwa hivyo Napoli na Barcelona watatuia radhi. Hiyo Barcelona tumeandika kuna saa hapo badala ya cha tatu ya radhi, lakini ni FC Porto na Arsenal, alafu Napoli dhidi ya Barcelona, japo maandishi ya Barcelona kidogo yameenda mvange. Sema nasi mpenzi mtazamaji, unahisi kwamba nani leo atagonga ndipo katika michuano hiyo miwili? FC Porto wako nyumbani dhidi ya Arsenal, alafu Napoli watakuwa katika ugawa nyumbani dhidi ya vigogo Barcelona. Ni michuano ya klabu bingwa bara Ulaya raundi ya 16. Mkangai, Kiplimo alikuwa na malizia malizia kauli yake, wajua mimi si vizuri. Oh! Sasa mwelekezi wangu Kiplimo anasema ulikuwa umeanza kwenda vibaya sana. Kwa hivyo maiki yako haikuwa na shida. Maiki yako haikuwa na shida. Akaona nisaidie, ndio sasa ndio tupate kibwanga bro. Kwa hivyo maiki iko sawa. Tupate.